Naam, na taarifa ambayo imekuwa gumzo Afrika Mashariki ni kuhusu mchakato wa kumng'oa Naibu Rais Rigathi Gachagua. Na baada ya siku kadhaa za malumbano, wabunge wa Kenya wameanza mchakato wa kumwondoa madarakani kiongozi huyo Rigathi Gachagua. Spika wa Bunge la Kenya Moses Wetangula amesema hoja iliyowasilishwa mezani kwake dhidi ya Naibu Rais Gachagua na kuthibitisha ilikuwa inaungwa mkono na wabunge 291. Ili hoja yoyote iweze kujadiliwa katika Bunge la Kenya inatakiwa kuungwa mkono na angalau wabunge 117. Mbunge wa Kibwezi West ama Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse amewasilisha hoja yake ikiwa katika andiko lenye kurasa 100 ambapo lina shutuma 11 la kumvua wadhifa wake naibu rais. Wabunge hao wanamshutumu Gachagua kwa kuhusika na maandamano yaliyoshuhudiwa nchini Kenya miezi mitatu iliyopita, kuhusika pia katika ufisadi, kuhujumu serikali na kuendeleza siasa za migawanyiko ya kikabila. Katika hali nyingine inayoashiria kutoelewana kati ya viongozi wakuu wa Kenya, kuna taarifa pia kuwa seneta wa Makueni Daniel Maanzo amewasilisha hoja ya kujadili utendaji kazi wa Rais William Ruto kwenye baraza la Senate la nchi hiyo.